Ya tarehe 13 mwezi wa pili 2018 kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mtanzania ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema mikakati mizito yaandaliwa mapokezi bosi FIFA. Na habari nyingine katika gazeti inasema Rai aipa neno Yanga Sports Club. Gendarmerie walijiandaa kupigwa 10. Hilo ni gazeti Mtanzania katika ukurasa wa mwisho, na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba sasa makali VPL. Na habari nyingine inasema Luludiva aanika sifa za mwanamume wake. Na habari nyingine katika gazeti inasema Mwakyembe azitolea uvivu, ni kuzitolea uvivu timu za Simba na Yanga kwamba sasa imefika kipindi kwa umri wao wajenge viwanja vyao angalau vya mazoezi kuliko kuwa wanaanza kulialia kutaka uwanja wa taifa kila wakati, wakati uwezo wanao na mtaji mkubwa wa watu wanao. Habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC Kagera Sugar zaiwazana ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Kaitaba. Gazeti Uhuru yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema Mzee Ruksa roho nyeupe afuta kauli ya kichwa cha mwendawazimu baada ya kushuhudia Simba ikisakata soka bora kabisa safi kabisa katika uwanja wa Taifa dhidi ya Gendarmerie na kuinyuka magoli 4-0. Habari nyingine inasema Ngoma kukaliwa kikao. Habari nyingine inasema Juve Spurs vitani Ulaya katika EPL, katika kombe la Champions League Ulaya. Gazeti la Zanzibar Leo katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inasema ZFA Kusini watakiwa kujitathmini. Na habari nyingine nasema vifaa vya Sports 55 vifaa vya Sport 55 vyatolewa Pemba. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yatikisa vigogo Afrika, bao la Ndemla laweka rekodi CAF, Boko Okwi Boko wawatisha Waarabu. Na habari nyingine nasema Yanga yatenga milioni 300 kumaliza kazi. Dakika 270 chungu kwa Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam yashindwa kuishusha Yanga VPL. Wenger kutumia mashine zote ligi ya Europa. Na habari nyingine nasema Kabwili kuipa heshima Yanga kimataifa. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema Batshuayi kama Aubameyang. Na habari nyingine nasema Vidal asikilizia mkataba mpya Bayern. Maradona asema kadi mieyusho tu. Na habari nyingine nasema Star EPL achekelea maisha Marseille. Atua Wenger kutumia mashine zote ligi ya Europa. Hilo ni gazeti la Dimba, ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Gazeti Bingwa hilo. Na gazeti Mwana Spoti leo tarehe 13 mwezi wa pili 2018 lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kwa mziki huu Mwarabu aje tu, Mrundi Okwi wala kiapo Simba. Na habari nyingine nasema kumbe ishu ya ajibu ipo hivi, Mahadi amenogewa. Mghana amzingua Manula. Mghana yupi huyu anayemzingua Manula hapo Simba? Ni yule wa Azam FC ambaye aligoma kupewa fair play kukumbatiwa baada ya mchezo baina ya Simba na Azam. Habari nyingine katika gazeti nasema eti Lacazette wanamuogopa Aubameyang. Eti Lacazette anamuogopa Aubameyang. Anamuogopa kivipi tena? Eti ndio mwenyeji bwana. Haya, na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti tunapambwa na habari kubwa inasema hali tete, Jose Mourinho acharuka, ashambulia mastaa wake. Na gazeti hili kipambwa na habari picha kubwa ya Alex Sanchez, sajili mpya huu wa Manchester United. Katika tetesi za mastaa wa juu huko, Neymar atahamia Real Madrid hivi karibuni. Hizo ni tetesi tu.
Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti ya machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani kila siku na mengineyo mengi. Usisahau kusubscribe kama bado ni hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza kufika katika channel hii. Asante sana.